Stori ambayo inaendelea mpaka sasa hivi ni kwamba za chini chini ni Emmanuel Arnold Okwi kurejea ndani ya Simba Sport Club katika msimu unaokuja ambao ni wa 2021 2022, ambapo anatajwa sana kurejea ndani ya Simba Sports Club. Hilo pia tuliliona mtu kama nahodha wa Simba Sport Club, namzungumzia Papa John Raphael Bocco, alionekana na yeye kumkaribisha Emmanuel Okwi katika mitandao ya kijamii kwa mara nyingine tena kwa kumwambia akaribie tena ndani ya Simba. Hilo basi pia linaonyesha kwamba kuna kitu kinaendelea chini kwa chini cha kumrudisha Emmanuel Arnold Okwi ndani ya Simba Sport Club katika msimu unaokuja, ambapo tunajua kwamba wanataka pia kuboresha zaidi safu ya ushambuliaji ambapo kwa sasa hivi inaongozwa na Meddie Kagere, Chris Mugalu pamoja naye Papa John Raphael Bocco. Basi ndo hivyo, Emmanuel Okwi ambaye ni mshambuliaji wa zamani wa kikosi cha Simba anatajwa kurejea tena ndani ya kikosi hicho msimu ujao kwa ajili ya kutumikia timu hiyo. Hivyo basi inasemekana kwamba kocha ameambiwa ajiandae rasmi kwa ajili ya kuweza kumpokea Emmanuel Arnold Okwi, na tayari rasmi kocha basi ameanza kazi ameshakabidhiwa Emmanuel Okwi na uongozi umefunguka mazito chini kwa chini. Habari ambazo tumezipata, uongozi umefunguka mazito kwamba wameshamkabidhi kocha Emmanuel Arnold Okwi aanze kumfuatilia records zake, mambo ambayo anayafanya. Nikukumbushe tu kwamba Emmanuel Arnold Okwi alipokuwa Simba katika msimu wa 2018 2019 ndipo ambapo aliondoka. Tunatambua kabisa msimu wa 2020 21 hatujapata kumshuhudia, lakini 18 19 alikuwepo ndani ya Simba Sport Club na safu yao ilikuwepo na Meddie Kagere, Emmanuel Arnold Okwi pamoja na John Raphael Bocco. Aliyebadilika hapo ni mwenyewe Emmanuel Arnold Okwi na akaingia Chris Mugalu ambaye ameonekana kuwa chaguo la kwanza kabisa kwa mwalimu Gomes, lakini pia bado haijatosha kufanya kile kitu ambacho alikuwa anakifanya Emmanuel Arnold Okwi ambaye kwa sasa hivi yuko nchini Misri akitumikia moja ya klabu ya ligi kuu nchini humo, lakini bado ameonekana kuweza kufanya vizuri na inatajwa kwamba atarejea Simba, na tunaona pia hata katika posti zake haposti sana vitu ambavyo anavifanya katika klabu yake aliyopo kwa hivi sasa, lakini most of the time anaposti vitu ambavyo vinakuwa viko updated na Simba Sport Club kama walipokuwa kimataifa, kuwatakia michezo mema, lakini pia kama kuna mchezaji amezaliwa kumwishi birthday kiongozi wa Simba. Tumeona pia juzi janga lililomkuta Emmanuel Arnold, I mean lililomkuta Clatous Chota Chama la kufiwa na mkewe, pia ameweza kuguswa na kuweza kutoa pole. Kwa hivyo tunaona bado yupo closed sana na Simba Sport Club. Kwa hivyo kitu kama hicho hapa kitakuwa kina asilimia fulani za ukweli kwamba yawezekana kwa asilimia nyingi sana Emmanuel Arnold Okwi Mganda huyu anatarajiwa kurejea ndani ya Simba Sport Club kwa msimu wa 2020, 2021, 2022. Tusubiri tu na tuone, la inasemekana kwamba tayari mwalimu amemwelewa na tayari anaanza kufanyia kazi clip tofauti tofauti ambazo zinamtaja ama zinamuonyesha mchezaji huyo akiwa anafanya ya kwake. Embu tusubiri and then tutaona kwamba ni kweli atarejea ama itakuwa vipi, na akirejea nani ambaye anatajwa kuachwa? Ataachwa Mugalu ama nani ama Kagere? Tunajua kwa John Raphael Bocco tayari amekwisha kuongezewa mkataba, bado kwa Chris Mugalu na Meddie Kagere, lakini kwa Chris Mugalu pia bado hatujamaliza. Ndo tunataka tunakaribia karibia, lakini bado hatujamaliza mkataba. Kwa hivyo ni swala la muda tu, tunajua kabisa ligi inaenda kuisha mwezi huo wa 7 mwishoni, na mwezi wa 8 basi mapema kabisa dirisha litafunguliwa na usajili rasmi utaanza, na ndo hapo basi tutajua nani anazama nani anatoka ndani ya Simba Sports Club. Vipi, una matamanio hayo ya kuweza kumrejesha Emmanuel Arnold Okwi ndani ya Simba? Hebu dropisha comment yako hapo chini uniambie kama unapenda Okwi arejee ndani ya Simba Ama washambuliaji waendelee kubaki kama walivyo, kwa kuwa ndo washambuliaji ama ndo safu ya ushambuliaji ligi kuu nzima yenye magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote ile. Hebu endelea kutufuatilia Dream Online TV, mengi utayajua, mengi utayafahamu kupitia sisi. Sisi ndo Dream Online TV tunakwambia we live, we love.